Kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan kwa mambo yote ambayo sisi wana Njombe na hasa katika jimbo langu tumeyaona yakija katika maeneo yetu. Tumekuwa na miradi mikubwa ya maji. Kero ya maji ilikuwa ni kero kubwa sana katika halmashauri ya Njombe, lakini sasa tuna miradi mikubwa miwili inayoendelea na mkandarasi anakwenda vizuri. Afya, tuna kwa mara ya kwanza wana Njombe sasa wamepata CT scan na wanaweza wakaacha kufunga safari kwenda mikoa ya jirani kwa ajili ya kupata huduma hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa barabara kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tuna barabara ya Itoni kwenda mpaka mpakani na Ludewa ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Barabara hiyo sasa mkandarasi yupo site, bilioni 95 zimekuwa allocated na ina kilomita 55. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo niende kwenye kuchangia, lakini nimshukuru sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa hotuba yake aliyoitoa hapa bungeni na wasaidizi wake wote waliohusika. Lakini nipende kuchangia mambo kama matatu manne kama muda utaniruhusu. La kwanza kabisa ni kilimo na mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo jimbo la Njombe lina mazao mbalimbali, lakini zao la kimkakati linalotambuliwa kitaifa ni zao la chai. Na mimi nipende kuliongelea zao hili kwa kuanza kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe. Kilio kikubwa kilikuwa ni bei, na wananchi walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na bei ya chai na niliongea hapa. Lakini baada ya vikao vya wadau, serikali ikiongozwa na Mheshimiwa Bashe wameweza kufikia mahali ambapo hata kama sio pale ambapo wananchi walipataka, lakini angalau sasa hivi bei ya kilo ya chai iliyokuwa inauzwa shilingi 316 14 kwa kilo imefika 366 kwa kilo. Walipenda sana ingefika 400, lakini uhalisia ndio huo. Kwa hiyo tushukuru kwa hicho kidogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema wananchi hawa, wakulima hawa wanaweza wakapata hata hiyo shilingi 400, kwa sababu ukiweza kulima kwa ubora kuna malipo yanaitwa bonus payment, na ukiweza kulima ukapata ubora ambao ni 68% unapata bonus payment ya shilingi 90 kwa kila kilo. Ukilima ukapata ubora wa 75% unapata bonus ya karibu shilingi 112 kwa kila kilo. Kwa hiyo uwezekano wa kufika 400 unawezekana. Sasa ni nini ambacho kinaweza kikafanyika na serikali, na nitoe ushauri? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo kubwa hapa ni umwagiliaji. Na nipende kusema serikali iliongeza bajeti ya kilimo hapa, na sehemu kubwa ya bajeti hiyo ilikwenda kwenye maeneo ya umwagiliaji. Lakini kwa masikitiko makubwa sana wakulima wa chai kwenye miradi ya umwagiliaji bado hawajaingizwa. Hakuna kinachoendelea kwa wakulima wa chai kwenye upande wa umwagiliaji. Na nipende kusema tuombe sana serikali iweze kuhakikisha kwamba hata wakulima wa chai wanaingizwa kwenye miradi. Miradi hii imeendelea kuwa kwenye skimu nyingine tu, lakini kwa wakulima wa chai hakuna. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kiwanda cha chai pale kina process chai kinaitwa Kabambe. Kiwanda kile kina capacity kubwa, lakini kinatishiwa kufungwa kwa sababu uwezo wa kukifidi kiwanda ni mdogo. Wakulima wa chai wamejitahidi walipoweza kufika, lakini bado hawawezi kufikisha. Na jambo linalozuia, ukiacha swala la umwagiliaji, ni swala la miundombinu wezeshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana serikali ilikubali kutoa fedha kutusaidia kwa upande wa barabara, lakini kwa masikitiko makubwa nipende kusema tuna tatizo kubwa sana la ujenzi wa barabara ambazo ziko chini ya TARURA. TARURA inatakiwa ijipange vizuri kuweza kusimamia wakandarasi wajenge hizi barabara hasa za maeneo wezeshi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine nipende kuliongelea kwenye mifugo ni kiwanda cha maziwa ambacho kipo katika mji wa Njombe. Ninaongea kwa masikitiko makubwa sana kwenye kiwanda hiki. Ni kiwanda pekee, ukiacha viwanda vya avocado au parachichi, kiwanda pekee ambacho kinakusanya maziwa. Kiwanda hiki kilipata mkopo wa Benki ya Kilimo TADB. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda hiki kimefungwa, kimesimama. Niliomba hapa msaada wa serikali iweze kuingilia, mpaka leo haijaweza. Lakini ninasikitishwa sana na ethical behavior na integrity ya TADB kwenye kushughulikia swala la kiwanda hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba Wananchi wafugaji wanaoni 30% ya kiwanda hiki. Ungetegemea TADB wao wana jukumu la kupromote na kusaidia wafugaji na wakulima. Kwa hiyo wangeingia katika skimu ya kuwasaidia hata kama wamekopa na kwamba fedha hazijarudishwa. Wananchi hawa kwanza, TADB wao wenyewe wako responsible kwa default kwa kiasi kikubwa kwa sababu hawakutoa fedha kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, TADB walichofanya kwa masikitiko makubwa, wamechukua madalali kwenda kuuza kile kiwanda, na siku zote wanapeleka madalali karibu na sikukuu wakati watu hawapo. Wameuza eneo la shamba, lakini wameuza warehouse kwa milioni 500 kwenye kiwanda ambacho thamani yake ni bilioni 2.6. Hii haikubaliki na tunaomba serikali iingilie kunusuru maisha ya wakulima hawa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jana tu nimesikia tena hapa baada ya kuuza jengo TADB wamekwenda tena na dalali mwingine wanataka kuuza mashine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani TADB ilianzishwa kwa minajili ya kuwasaidia wafugaji, wakulima ili waweze kujikomboa. Wakulima na wafugaji 1000 wa sekta hii ya maziwa watakwisha maisha yao kabisa iwapo serikali haitasaidia. Sio kwamba hawawezi kulipa deni. Mkakati wa kulipa deni upo, lakini TADB wana interest, na ndio maana nimesema ethical behavior ya TADB lazima iangaliwe, na uhakika CAG ni eneo ambalo anatakiwa akaliangalie. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine nilipaka niliongelee ni eneo la usafiri wa anga. Mji wa Njombe kwa kweli tuna uhitaji mkubwa sana wa kuwa na kiwanja cha ndege. Nipende kuomba sana serikali iweze katika bajeti inayokuja iweze kuona hata kama hatutaweza kupata ujenzi wa kiwanja cha ndege upgrade ambayo inafanyika sehemu nyingine, lakini kwa kuanzia angalau fedha ziwe allocated tuweze kuona eneo hili kubwa la uchumi linapata huduma ya usafiri wa anga ya uhakika. Tuna wawekezaji wengi kwenye maeneo mengi wangependa kuja katika kuwekeza katika mkoa huu wa Njombe na mji wa Njombe. Lakini Mheshimiwa Spika, tulipitisha sheria hapa ya uwekezaji. Mimi nipende kuiongelea sheria ya uwekezaji kwa haraka haraka. Wakati tunaongea hapa tuliomba sana serikali, na nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu ameongelea kwamba serikali itaendelea kuangalia kuboresha mazingira ya biashara, lakini itaendelea kuangalia sera zake kwa nia ya kuboresha. Moja ya maeneo ambayo tuliomba na ninaomba liendelee kuangaliwa kwa haraka ni kuangalia uwezekano wa kuona namna gani viwanda katika nchi yetu vinaweza vikapelekwa kwenye maeneo mengine kwa kuweka incentive scheme. Tuliliomba hilo na tunaomba serikali iendelee kuliangalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili watu wengi hatuliangalii kwa umakini. Ni lazima tufanye mambo kwa mikakati. Tunaagiza ndege ya mizigo. Hiyo ndege ya mizigo haitakuwa economical kama itakuwa inakwenda kuchukua mizigo tu ambayo ni ya kilimo na kupeleka sokoni. Inatakiwa iwe na mizigo mingine inayopeleka maeneo hayo. Na mizigo hiyo ni ukianzisha viwanda na shughuli nyingine za kiuchumi ndipo unaweza ukaifanya hii ndege iweze ku add value katika maeneo yetu.
Mheshimiwa, sekunde 30, malizia mchango wako.
Naomba niishe hapo na naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwanyika.